2024. The opposition, or the minority in the House, is in the opposing side, or rather opposed to the Finance Bill 2024. But those live proceedings will be coming to you again shortly from the Parliament. Now, speaking of what is happening across the country, let's join Ken Gachuhi live from Nakuru. Occupy Parliament is the conversation right now. Hundreds of protesters have taken to the streets of Nakuru to protest against the Finance Bill 2024. Ken, if you can hear me, what is the atmosphere like right now, and what are the people saying on the ground? Ken.
Good morning indeed. Here in Nakuru, the protests against the Finance Bill 2024 have already begun here. We have hundreds of residents who have already converged here at the Nakuru railway station for the protest, which they are saying that they will be moving along the streets of Nakuru City, and maybe we also have a heavy police presence in this place, and the police are here maybe to ensure that there is law and order, but we have hundreds of protesters who have already showed up, and maybe we can hear from some of them who can tell us exactly why they are protesting. Maybe tell us your name and why are you participating in this protest?
Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, Chairman Nakuru Human Rights Network. Hapa tumekuja Railway, kuna wengine wanatoka Shabab, kuna wengine wanatoka KFA, kuna wengine wanatoka mpaka Langalanga. Sisi kama watu wa Nakuru County tumechokeshwa na Finance Bill 2024. Mwaka wa 2023 tuliletewa Finance Bill ya 2023, watu wengi sana wameathirika, mafactory zimefungwa, vijana wamehangaishwa. Na sasa Finance Bill 2024 kama watu wa Nakuru tumesema kwamba Zakayo lazima ashuke, na asiposhuke mtu utakatwa. Na sasa jana tulikasirishwa sana na President Ruto aliposema kwamba yeye ataheshimu institutions. Amesahau kwamba ni Wakenya waliompigia kura 2022. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru tunasema hivi ya kwamba wabunge wote kuanzia Naivasha mpaka Kuresoi, ikiwa kuna mbunge ambaye atakayepitisha hii finance bill, ujue kwamba 2027 umeenda wapi? Umeenda wapi? Na mheshimiwa wetu Gikaria, tunaambia mheshimiwa wetu Gikaria, tafadhali wewe ulichaguliwa na wananchi asubuhi na mapema, na ukipitisha hii finance bill ujue kwamba hatutakuruhusu uweze kuwa mbunge wetu. Sisi tumekasirishwa na hatutaendelea kuumia.
Sasa, thank you very much. Maybe we have views from another resident. Maybe why are you participating in this protest?
We are participating in this protest because gharama ya maisha imekuwa ngumu. Ukiangalia last year tulipitisha Finance Bill 2023 na according to the experts wanasema serikali haikuweza kumeet ile target ya revenue. So tunashindwa kama last year hawakupata revenue, this year wakiongeza hii tax, are they going to meet the target? Ya pili, rais amesafiri sana. In the last 2 years ameenda 68 countries. Tunajiuliza swali, are we raising tax for the president to just be a traveler, akuwe rais msafiri? Na sisi mahasla tunaumia hapa. Pesa ile tuko nayo kwa mfuko kidogo wanataka kuchukua yote. Wanataka tuishi maisha gani? Hii ni kutuua, wanatuua jameni. So na ya tatu tunaambia wabunge wa Nakuru, the 11 of them, ule mwenye atapiga leo yes, akikuja ground anapatana na sisi, tunamtimua mbio kwa mkutano. Wakae wakijua wananchi wamechoka, punda imechoka, enough is enough.
Thank you very much. Indeed, we have maybe a lady who can tell us, what do you feel about the finance bill? Some changes were made. What do you feel about that?
Okay, I think our President Ruto hajui anything about Kenya because Ruto tulimchagua yeye always ana travel. Saizi ukisikia pad iko na bei nafuu, watoto wetu wengine wako wengine wana manage kupelekea watoto shule pads. Pads ikiraise nguo hiyo ni.
Yeah, there we have Ken Gachuhi just listening in from the residents of Nakuru County, saying hundreds of those residents have already come out this morning protesting.